Maji wa Lokoma TV, nyumba ya Empire Lokoma Limited inazizima kwa msiba wa sehemu ya familia Vitoni maarufu kama ni msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava, lakini pia huyu ndio msanii ambaye ametengeneza zile jingo na matangazo yote na nyimbo zote za kwenye series za Empire Lokoma. Ukiangalia tamthilia ya Wimbi utasikia sauti ikisema Wimbi, ndio ambayo tunazungumza hapa. Violet Barton Viton aliye mbele yetu ndio boss mwenyewe, madam mwenyewe Johari, ambaye tupo hapa nyumbani kwenye msiba. Viton amempoteza mama yake mzazi. Tutaka tusikie kwa uongozi wa Empire Lokoma Limited, neno lenu ni nini?
Cha kwanza ni msiba mkubwa sana kwenye familia ya Empire Lokoma, kwa sababu ni msanii wetu, ni mtoto wetu, ni moja ya familia yetu, tuko naye katika mambo yote yanayofanyika katika ofisi. Na sisi kama Empire Lokoma huwa tunasikiaga uchungu sana au tunashiriki moja kwa moja kwa mwenzetu anapopata na tatizo. Kwa Viton kiukweli tulishiriki naye kuanzia ugonjwa wa mama. Ni mtu ambaye mama alikuwa akiumwa toka yuko Mbeya mpaka akawa amefika hapa, na kidogo ameumwa kwa kipindi ambacho kimekuwa ni kirefu kidogo, lakini naweza nikasema kwamba tulikuwa naye pamoja na tulikuwa tunampa moyo na kuweza kumtia nguvu ya kuzidi kumuuguza mama zaidi, kwa sababu ilikuwa ni ugonjwa ambao mama aliumwa, ilikuwa kidogo inataka moyo, umeona? Na pia naweza nikasema kwamba leo hii tuko hapa kwenye msiba na pia tutakuwa sana kwenye msiba kwa sababu tuko kwa ajili ya kumfariji Viton, na sisi kama kampuni na uongozi mzima tunampa pole sana yeye na familia katika kipindi kigumu, kwa sababu kumpoteza mama ni kitu kikubwa sana maishani. Viatu alivyovivaa yeye niliwahi kuvivaa, lakini najua una vinavyobana, najua vinavyoumiza. Kwa hiyo kikubwa tu tunazidi kumwombea aweze kumpumzisha mama, na sisi pia tuko pamoja naye mpaka hapo mama atakapopumzika kwenye nyumba yake.
Tumezungumza na baba. Baba kasema maneno mengi, lakini ameushukuru kwa nafasi ya kipekee sana uongozi wa Empire Lokoma Limited, akisema kwamba anaamini kumbe mwanae yuko kwenye mikono sahihi zaidi. Kwako wewe maneno namna hii yanakupa nguvu kwa kiwango gani?
Cha kwanza inanipa nguvu kwa sababu sisi Empire Lokoma tunavyomshika msanii kuwa naye, awe msanii wa kuigiza, awe msanii wa nyimbo, awe msanii yoyote, tunamchukulia kwamba huyu ni familia yetu. Kwa hiyo tunaweza kumlinda kimaadili kwa sababu ni watoto ambao wana wazazi wao, na pia tunaweza kumuongoza katika mikono salama. Sisi ni watu ambao hatutaki tu kufanya kazi na mtu tukutane juu kwa juu. Kwa hiyo tunapenda mtu tufanye naye kazi mpaka familia, hata mzazi yoyote aweze kuvutika kuleta mtoto wake awe mikononi mwetu. Mimi kiukweli nimefurahi sana kuona familia tuko nao bega kwa bega. Hata marehemu mama pia ni mtu ambaye alikuwa ukiongea naye anakupa moyo kwenye bwana, anampiga simu naye, jamani pambaneni, zidini hivi, mtoto wangu hivi. Lakini nashukuru naweza nikasema kwamba hata mama huko aliko namwahidi kwamba mwanae kamwacha mikono salama na mwanae atatimiza ndoto zake vizuri kabisa kupitia Empire Lokoma.
Umesema uliwahi kuvaa viatu vya kumpoteza mzazi mama kama hivi. Unamwambia nini Violet kwa wakati huu?
Cha kwanza namwambia kwamba msiba wa mama huwa hauishagi. Yaani hapa ni kwamba tu tunafanya ile safari ya kumsindikiza aende, lakini msiba wa mama waga upo sana sana na sana maisha yote, kwa sababu mama ni mtu mmoja ambaye ndio dira ya maisha ya mtu yoyote. Na pia napenda kumwambia kwamba chochote alichoweza kumshauri mama yake au alichomwambia, basi atembee kwenye njia hizo hizo, asikiuke ili aweze kufika vizuri. Naamini mzazi yoyote akiwa hata awe anaumwa awe haumwi, najua kuna muda mwingine mama alikuwa kama hataki kumuonesha mtoto wake anaumwa sana, ili mtoto wake tu aweze kuendelea na majukumu ya kwake ya kimuziki, lakini kumbe anaumwa sana. Kwa hiyo napenda kumwambia kwamba maneno aliyomwambia mama, njia zote za busara mama ambazo alimemwachia, basi yeye azifuatishe, asikiuke.